Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wafuatiliaji na watazamaji wetu wa Ust Shafii Online TV. Bado tupo katika harakati zetu za kuitangaza dini yetu ya Kiislamu na kutembelea katika vijiji na sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufikisha ujumbe ambao ametuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takriban siku ya 4 sasa tupo katika mji wa Iringa ambao tumefika huku tukiwa na msafara ambao unaongozwa na Ust Shafii na Sheikh Shaban Muhoro. Na leo tumefika hapa na tunaenda kuzungumza na mashehe na mada ambayo tutawaletea wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa channel yetu ya Ust Shafii Online TV ni utabiri wa Mtume katika Biblia, athari ya mgogoro wa Palestina na Israel, na pia tutawaletea mada mzima kuhusiana na mgogoro wa Iran na Israel ambao unaendelea sasa hivi takriban siku ya 10 ama ya 11. Twende ukaone mashehe wanazungumzia vipi kuhusiana na utabiri wa Mtume Muhammad kwenye Bible na athari ya mgogoro wa Israel na Palestina pamoja na mgogoro unaoendelea kwa sasa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare linki ili kwa watazamaji ambao hawajaanza kutufuatilia basi wapate vitu kutoka channel yetu ya Ust Shafii Online TV. Mimi ni mtangazaji wako Mohamed Pango, nyuma ya kamera nipo na Idi Mpagazi. Karibuni sana, twende tukawasikie mashehe wanazungumza nini.
Alhamdulillahi rabbil alamin thumma sala wa sala ala rasulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enzi wa chaneli yetu Ust Shafii Online TV, siku nyingine tena tupo maeneo ya Iringa katika kwenye mhadhara huwa tunabadilishana mawazo mawili matatu, namna gani njia bora ya kuupeleka Uislamu mbele. Bado tuko Iringa hapa, tuna muda wa siku 3-4, kisha safari yetu itakwenda Mbeya, kisha itamalizika Songea na kwenda katika vijiji vya ndani ndani. Tunachoomba kutoka kwenu watazamaji wetu ni sapota yenu, namna vya kuendea vijiji kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mashida ya amplifier, speaker, maiki, vifaa vya kufanyia kazi, kamera zote zinahitajika. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, chochote ambacho cha kheri mkikitanguliza mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Wahadhiri niliofuatana nao naye Ibrahim Bakozi naye Sheikh Shaban Muhoro. Lakini leo tunataka tuzungumzie mgogoro wa Palestina pale Israeli. Qur'ani, Mtume Muhammad, Uislamu unasemaje kwa wana wa Israeli? Ni watu wa aina gani? Taifa gani? Na mwisho wake utakuwa nini? Shaban Muhoro, unalizungumziaje?
Naam, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupo katika mji wa Iringa katika harakati zetu za dawa, alhamdulillah, tukiwa na mashekhe wenzangu Ust Shafii pamoja na ndugu yangu Ust Ibrahim Bakozi. Tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu katika mazingira haya ya baridi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tupo amani kabisa na salama. Kuhusiana na kadhia ambayo Ust Shafii umenipa mic nizungumzie kwamba kuhusiana na migogoro iliyoko ndani ya Palestina na Israel. Wale mabwana wanagombania eneo. Yaani vita vile unaona ule ugomvi wote ule shekhe, wanagombania tu ardhi. Wanagombania ardhi. Ile ardhi ndio imekuwa maneno. Wapalestina ni watu ambao waliowakaribisha Wayahudi. Wamewakaribisha pale, walivyowakaribisha wale Waisraeli pale, ile sehemu ambao walikaribishwa kaeni hapa. Sasa wale wakaanza kuwa wanaipanua siku baada ya siku. Lakini kwa kupata support ambayo support waliipata kutoka kwa mataifa ambayo yaliyowaweka pale, ikiwemo Marekani, Uingereza, Ufaransa na mataifa mengine. Wale mabwana wakawa wametengeneza kitu kikubwa sana kuhusiana na habari ya security. Yaani maana yake walijitengenezea mazingira, yani katika mifumo ya kijeshi. Maana yake waliona kwamba sisi kuishi hapa kuna siku tu hawa wenyeji hawa wanaweza kutubadilikia. Unaona vizuri. Lakini kwa sababu kuna watu ambao waliwaweka pale, walikuwa wale watu wana maslahi nao wale kuwaweka pale. Kwa sababu ukiangalia historia inaonyesha wazi kwamba hawa watu kuna kipindi walitakiwa mpaka wapelekwe Uganda, lakini Uganda walikataa. Unaelewa vizuri bwana. Uganda walisema kwamba hatuwezi kuwapokea sisi hawa watu, wacheni wakae huko huko. Unaona vizuri. Baada ya mataifa mengi sana kuwakataa, lakini Wapalestina waliwakubali. Wakamwambia basi jamani, hawa ni binadamu zetu wawekeni hapa. Kwa hiyo wakawapatia ile hifadhi. Sasa baada ya kukaa pale wakawa sasa wana expand siku baada ya siku, miezi, miaka, wakawa wanapanua.
Sasa kadri walivyokuwa wanapanua, ikafika mahala wale wakajitengenezea, kwa sababu tayari kuna watu ambao waliwaweka pale, wakawa wametengeneza jeshi lao moja pale very strong. Ili jeshi ni jeshi ambalo lilikuwa limepata support kutoka kwa hayo mataifa ambao walikuwa wameweka pale, ikiwemo Marekani, Uingereza na Ufaransa na mataifa mengine. Kwa hiyo kutokana na ile hali ya kwamba wale kuwa wamejiimarisha kijeshi, sasa wakaanza kutumia nguvu, ndio wakaanza sasa kuendelea kupanua maeneo, kupanua maeneo. Ikafika mahala wa Palestina hawana ule uwezo wa kushindana na wale watu kivita, kinguvu, kwa sababu wale watu wana power. Unanielewa vizuri? Wakakosa wa Palestina wale, wakakosa watu wa kuweza kuwasaidia. Sasa taifa ambalo lilojitoa duniani ambalo kuwasaidia wale ni Irani. Na ugomvi ambao huu mpaka umefikia sasa hivi tulipofikia hapa. Tumeona vizuri jamani. Ulipofikia hapa sasa hivi huu ugomvi kati ya Israel na Palestina ni kwamba Israeli ameangalia katika mataifa yale ya Waarabu wale wote wale, akagundua kwamba taifa ambalo very strong, ambalo hili alikubali haliwezi kutishika na haliwezi kuyumbishwa ni taifa la Irani. Sasa Irani anaisaidia vipi Palestina? Yeye yuko mbali, kwa sababu kutoka Irani lazima Makuwaiti upite, kuna Masiria, kuna Majordani. Irani akatengeneza makundi. Mnaelewa vizuri eh? Yale makundi ndo makundi ambayo yale yaliyotengenezwa kama yale Mahizbullah ambayo yakawekwa pale Lebanon. Unanielewa eh? Kukawa na makundi mengine kama Mahuthi kutoka kule upande wa Yemen. Kwa hiyo utaona ya kwamba haya ni makundi ambayo Irani alikuwa anayasupport, lakini lengo na makusudio kabisa kugombana na kupigana na wale nani? Wale wa Israel. Regime ya ile ambayo ilikuwa pale katika tawala pale, kuanzia yule aliyetoka waziri wale mpaka kufika Netanyahu. Sababu Netanyahu sio yeye ndo kaanzisha. Netanyahu yeye kaja kuendeleza tu, kwa sababu ukiangalia kipindi hapo Palestina ilikuwa inaongozwa na watu wengine pale, mnipata vizuri, kabla ya kuingia hawa marais ambao walioko sasa hivi, kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Bashar, alikuwa anaitwa nani yule? Wacha Bashar, yule alikuwa anafunga kilemba sana hivi. Mnipata vizuri bwana. Huyu tutapata jina lake baadaye vizuri. Huyu mtu aliweza kuitawala Palestina, Yasir Arafat, correct. Yasir Arafat pia naye akiwa anaongoza Palestina, lakini yeye alikuwa Yasir Arafat, inasemekana kwenye historia ni kwamba naye pia alikuwa ni Myahudi, Mwarabu Myahudi. Unaelewa vizuri bwana? Ndio, kwa sababu kuna baadhi ya mambo Yasir Arafat alikuwa anayaruhusu wale Waisraeli wayafanye ndani ya ukanda ule wa Gaza. Umenipata vizuri bwana? Watu wameteseka sana pale. Ndio mpaka imefika kipindi ambacho yule Yasir akatoweka, wakaja wengine. Kwa hiyo Irani yeye akatengeneza makundi kama Hizbullah, akatengeneza makundi kama vile yale ya Houthi ambaye yawe karibu angalau kuifikia ile Israeli. Kwa hiyo Israeli kwa muda mwingi sana walikuwa wanajipanga jinsi gani tuna uwezo sisi tutapata uwezo wa kuweza kuwashinda wale wa Irani. Lakini walishindwa wa Israeli kwa sababu moja. Wale wa Irani wana kitu kimoja ambacho watu wengine hawana. Wale wa Irani wana ule umoja na huwezi kuwageuza, yani ile kuwagawanya kama vile walivyogawanya mataifa mengine, ambaye ni rahisi sana. Kwa mfano kama Syria, umenipata vizuri bwana, Syria imegawanywa gawanywa makundi makundi, kuna makundi kibao ndani ya Syria, lakini Irani iko regime yao tu, Ayatollah Khamenei na grupu lake ambalo analoiongoza nchi ya Irani. Kwa hiyo baada ya ile hali kuonekana katika Mashariki ya Kati pale Israeli kwamba kikwazo kimekuwa ni Irani, lakini muda wote alikuwa anapambana na yale makundi yaliyoko karibu, lakini yale makundi yalikuwa yanadokoa tu, yanafanya tu ta, yanatulia pap, yanatulia, yakirusha kidogo yanatulia, yakirusha kidogo yanatulia. Ile hali ilikwenda mpaka imefika mahala Israeli baada ya kupata oda kutoka kwa juu, akaambiwa bana, haya makundi yafumue mpaka kieleweke, ingia. Ndio yale makundi sasa yakaanza kuvamiwa. Mwenelewa vizuri bwana, na ndo kupigika baada ya jamaa kuimaliza ile Gaza, kwa sababu kuanzia ile tarehe 7 ile ambayo wale mahamasi walipiga kule Israeli, walivamia wakarusha zile mamiza ile karibuni 5,000, wakawa zikawa intercepted na jeshi la Israel na zile Iron Dome, lakini wakakamata watu wakaingia nao mpaka wakaja nao huku, wale wakasema kwamba Israel now we are at war, we are at war, sasa tuko katika vita tunapigana na nani? Na Hamas. Lakini lengo lao ilikuwa ni kwamba kuimaliza ile Gaza yote. Sasa kipindi ambacho wanapigana hii, lakini wanajua kabisa kwamba hapa lazima kuna watu watasaidia. Nani? Hizbullah watakuja, Houthi watakuja, mnapata vizuri. Hawa wanapata zile silaha kutoka kwa Iran. Kwa hiyo Iran ugomvi wake na Israeli, kwa nini Waisraeli wanawaonea nani? Wa Palestina. Alafu mataifa mengine yote yale ya Waislamu wengine yote wamekaa kimya tu, wanafanyaje? Wanaangalia. Sasa taifa kama la Jordan, taifa la Jordan ni taifa ambalo linaongozwa na King Abdullah. Yule mwenyewe kabisa ni Myahudi, Mwarabu Myahudi, kwa sababu wako Waarabu Wayahudi ujue.
Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo katika hali moja ama hali nyingine ni kwamba pale katikati pale ikawa Irani ndio nchi pekee ambayo ilijitoa kuweza kusaidia wale wa Palestina. Kwa nini wanaonewa? Na kuweka yale makundi ya Hizbullah, kuweka Mahouthi kuwasaidia kupiga Israeli. Sasa baada walivyokaa kikao chao wale wakaaji wale wakubwa wakasema hapa sasa cha kufanya sasa hivi tukipiga hapa Gaza vizuri, hao wataingia. Hizbullah ataingia, Houthi ataingia. Tutafumua, tutawafuata mpaka kule walipo. Na ndio maana vile vita vikaa vimepanuka, vikaa vikubwa, vikaenda mpaka Lebanon, vikaenda mpaka Lebanon, vikatoka Lebanon wakaanza kushambuliwa na Houthi kule kwao ndani mpaka Sanaa, mpaka airport ya Sanaa inapigwa. Lakini baada wao walivyoona kama ile nguvu ya haya makundi imepungua sasa, na yale mamiza zikitumwa na yale makundi wanazi-intercept tu kwa haraka, wakajua basi hizi kwa kuwa ni Irani ndio ana supplies, ana kitu yule, twende kule kule Irani kule. Unanielewa vizuri bwana? Lengo ni kwamba tunakwenda Irani, lakini kwa lengo tunasema tunaenda kupiga nuclear, lakini it wasn't nuclear ndio ilikuwa target, hapana. Lengo lao walikuwa wanataka wabadilishe, yani waende wakabomu Iran, wakishaua Irani wale viongozi wale, umeelewa vizuri bwana, ikapigwa wale pale, regime ya Ayatollah itaanguka, kwa sababu Ayatollah ndo mwenye msimamo toka miaka ya 70 huko, unapata vizuri bwana, yuko na Irani mpaka leo, hajawahi kuyumbishwa na misimamo yake ikawa iko pale pale. Kwa hiyo wakaona ya kwamba tutakwenda hapa tukishaibomu ile Irani tukishaivuruga vuruga, raia wataandamana, watakataa utawala wa nani? Wa Ayatollah Khamenei. Unanielewa vizuri bwana? Lakini ikawa ni miscalculated. Sasa hesabu zao zikawa zimeenda tofauti. Hesabu zao zikawa zimeenda tofauti. Baada ya wao kugundua kwamba Hamas wanarusha mabomu na mabomu yao yanatoka Iran, Hezbollah wanarusha mabomu na mabomu yao yanatoka Iran, na tuna intercept namna hii tu kirahisi tu hivi, hata ardhi yetu haipati athari aina yoyote. Hapa twende kule kule Irani. Hawana kitu wale. Kumbe mwenzao ana miaka 40 amejipanga. Unaelewa vizuri? Miaka mingapi Ustadh Shafi? 40. Irani anajipanga tu sababu anajua kabisa mimi naenda kugombana na wale, lakini sigombani na Israeli. Unajua ukimgusa tu Israeli, yule ni mtoto, lazima baba atakuja Marekani, Uingereza atakuja, Ufaransa atakuja. Na ndio maana kipindi ambacho ilivyopigwa Hamas walivyopiga pale Israeli pale, wakachukua wale watu wakakamata wakaingia nao kule kwao. Kila nchi akanasema we stand with Israel. Sisi tunasimama na Israel. Tunasimama na Israel. Marais wote wale ni wenye Israeli yao. Unanielewa vizuri bwana, ikiongozwa na Marekani. Kwa hiyo ikawa ni miscalculated, wakawa wametoka wamekwenda kubomu kule. Lakini wakati wameenda kubomu Iran walikuwa tayari wameshakuwa directed, wameshaelekezwa. Kwa sababu Ayatollah Khamenei katika kauli yake anasema ya kwamba siku ambayo wanauawa wale viongozi walikuwa kwenye kikao, kikao cha usuluhisho, wanazungumza na Marekani. Manake walikuwa katika live coverage, kama vile wamekaa wanazungumza, bwana hapa tunafanyaje? Kwa sababu pale ndani ya kile kikao kile waliouawa alikuwemo na yule aliyochaguliwa kama yeye ndo katika ile negotiation, ule upatanishi. Mnapata vizuri bana eh? Yale makubaliano, kiongozi alichaguliwa upande wa Irani pia naye alikuwa pale. Kwa hiyo maana wale walikuwa kwenye kikao wakawa wamepatwa off guard. Na kitendo kilichofanyika pale sio kama eti ndege zilitoka Israeli zimeruka zimepita Syria mpaka pale. No, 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 no. Kitu kilikuwa kimepangwa mule, kwa sababu Mossad walikuwemo na wamo mpaka sasa hivi ndani ya Iran. Kwa hiyo ni mipango, zile drone zilipangwa mule mule tu, kwa sababu kuna wakati baada kushtuka wale wanajeshi wakubwa, baada ya kufa wale viongozi wa Iran wanashtuka, inakuwa kuwaje, mbona tumepigwa pigwaje? Unapata vizuri. Wakaanza kuchunguza, mwisho wakagundua ya kwamba kumbe kulikuwa kuna sehemu kama vile tunasema kama vile factory ambaye iko pale, walikuwa wanaziunga zile drone. Kwa hiyo vinaletwa vipande vipande pande vipande, vinakuja wanaziunganisha mpaka drone inakamilika. Ndio siku iliyofika, siku ya tukio ziliinuliwa tu, ni kama ilivyopigwa Russia na ile operation inaitwa operation web nini sijui whatever. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ile gari ya kijeshi ilikuwa imepakiwa tu nje katika eneo lile la ile kambi. Unanipata vizuri, ile airport ambayo ya ile kambi ile ya Russia. Kwa hiyo imefunguliwa tu kule juu, drone zikawa zinarushwa zinaingia tu ndani ya, kama vile tulipo hapa, kama nje pale. Ipakiwe gari alafu pale ziruke pale zije zipige hapa. Ni ngumu sana kuintercept kwa sababu inatoka pale inakuja hapa na zinakuja kama mvua. Kwa hiyo ndivyo ilivyofanyika Iran. Kwa hiyo sasa baada ya wale kuja kubomu Iran, lengo lao ni kwamba tunaenda kupiga Iran. Tukishaipiga Iran pale patavurugika, patavurugika. Pakishavurugika pale Irani, ina maana moja kwa moja ya kwamba raia wanaweza kuanza kuandamana. Wakawa wanaukataa utawala wa nani? Wa Ayatollah Khamenei, kwa maana ni utawala ambao wa vita vita tu, wa vurugu, na sisi tunataka amani. Miscalculation ikaingia pale.
Kumbe wenzao, mnapata vizuri bwana, wanakubalika ndani ya Irani kuliko wanavyofikiria, na ndio misimamo ya watu wa Irani. Mnapata vizuri bwana, ndio misimamo ya watu wa Irani na ndio misimamo ya Mapashians. Wale sio Waarabu, wale ni Mapashians. Mnapata vizuri, na Mapashians asili yao hawajawahi kushindwa vita. Kwa hiyo katika hali moja ama hali nyingine ni kwamba baada ya kufanyika tukio hilo, walichokutana nacho na kila mtu sasa hivi anakiona dunia vile, hey, kumbe ndio imekuwa hivi, kwa sababu Irani ana missiles, ana ma hypersonic missiles. Mwisho siku ya jana, mwana vizuri, mwisho siku ya jana Irani baada ya Marekani kufanya vurugu yake kwenda kulipua vile vinu, mwisho siku ya jana wamezindua bomu lingine jipya ambalo linakwenda dakika moja, 60 minutes from Iran mpaka Israeli. Walivyotoa ile Khaibar ile ambayo inakwenda dakika 12 kutoka Iran, ile ni hypersonic ambayo inatumia radiation, mnapata vizuri, ambapo ile wanasema kwamba inakwenda more than a sound, maana yake kwamba inakwenda zaidi ya sauti. Ikipita wewe ukisikia sauti, maana yake ishafika katika eneo la tukio na ishamaliza shughuli yake. Sasa ile ni miscalculation. Kwa hiyo miscalculation ikaingia mwisho, ikafika Marekani akaona hapa cha kufanya hapa lazima niingilie kati. Kuingilia kati kwake Marekani kwenda kubomoa, kwenda kupiga zile nuclear site. Sasa sababu zimepigwa mara mbili ujue. Baada ya kupigwa mara ya kwanza ile ikawa dunia nzima ya habari wamefeli, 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 hawajafikia, hawajafikia. Wakapiga tena mara ya pili kule kule Fordo kule, na bado ikawa ile kitu Wairani anasema kwamba sisi tulishatoa vitu vyetu. Kwa hiyo ugomvi ulioko kati ya Wairani na wale Waisraeli ni Irani, kwa nini unawaonea wa Palestina? Isianguke Qudsi, Masjidil Aqsa. Manake Irani wanaitetea masjid nini? Masjidul Aqsa. Alafu nakujua kwamba hii vita ni vita vya kimpango mpango. Tizama hata Israeli pamoja na kubomu kwao kote ndani ya Gaza, lakini msikiti ule hajaenda kupiga. Sijui unanielewa vizuri Ustadh Shafi na Ustadh Bakonzi.
Nakupata sana.
Yaani ule msikiti wa Masjidul Aqsa ule ule ambaye Mungu ameuzungumza, subhanalladhi asra bi abdihi laila min almasjidil haram. Ijapokuwa pale kote lile eneo linaitwa Aqsa, lakini kuna ule msikiti wenyewe ambao Mtume sallallahu alipofikia pale, mnapata vizuri bwana, hawajapiga Israeli, na maana Israeli wanajua ule msikiti ukubwa wake na utukufu wake. Sasa Iran anaangalia naona hawa jamaa lengo lao wanataka waichukue tu na ile Quds yenyewe waiondoe, waichukue. Kwa hiyo Iran anasema haiwezekani kuwaonea wa Palestina. Sasa hii vita imekwenda. Sasa mwisho wa siku vita vimewaangukia wenyewe wa Israeli na wamefeli. Na sio kufeli wao, wamefeli mpaka Donald Trump. Tunavyozungumza sasa hivi hapa, kitu kinachoendelea kule kwamba imeonekana kwamba Donald Trump baada ya kwenda kubomu kule Iran, kurudi nchi yake imepasuka. Viongozi wa nchi yake, maandamano makubwa sana yanafanyika Marekani. Watu wanasema Trump must go. Trump lazima aondoke kwa sababu ametuingiza katika vita ambavyo sisi havikuwa na ulazima. Kama ni Israeli anapigana na Iran, wapigane wao wenyewe. Lakini Marekani atakaje kuangalia mtoto anafanyaje? Anapigika namna ile, nchi inasajika kwa sababu ile nchi imeingia hasara ambayo haijawahi kuonekana kwenye historia ya Israeli. Hata leo wale watu wakitoka chini kule kwenye zile mabanka zao wakaja nje, wana kazi kubwa sana ya kurudisha ule mji tena irudi katika hali kama ile, sababu manyumba zote zimeshushwa chini, kila kitu, infrastructure yote imeharibiwa, kila kitu kimeharibiwa. Mwisho nikimalizia, nirudishe mic Ustadh Shafi, ni kwamba baada ya Marekani kufanya yale waliyofanya na Trump kukutana hivyo hivyo vikwazo, Irani walishamtahadharisha mapema Trump, walisema Marekani kama utaingilia kwenye vita hivi, basi ujue kwamba utaface consequences. Maanake ujue lazima utakutana na matukio ambayo hayatakuridhisha. Tutapiga kambi zako na tutafanya kile ambalo lile ambalo litakalokuwa limekuudhi na litakutia hasara na hautawahi kurecover ile hasara. Iran tutakutana na hiyo hasara, lakini na nyinyi mtakutana na hiyo hasara. Nini? Usiku wa jana imejulikana wazi, walipiga zile kambi tatu. Kambi iliyoko Qatar ni kambi kubwa sana ya Marekani. Ilipelekwa missile 6, ballistic missiles. Japokuwa walizi-intercept lakini zilifika mpaka kwenye kambi. Aya, kambi ya pili ni ile kambi ambayo iliyoko Syria ilipigwa. Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo ni kambi tatu ambazo ziko katika nchi tatu kwa mara moja. Manake zile missiles zilitumwa 6 zikaenda huku kambi hii ya Qatar, 6 zikatumwa Syria na 6 zikatumwa katika sehemu nyingine. Kwa hiyo katika hali moja hali nyingine, baada ya Marekani kugundua kwamba kumbe Iran amekuwa na ule uwezo mpaka kuvamia kupiga kambi zake, akajua hii vita itakuwa ni kubwa kwangu, itakuwa ina hasara kubwa. Trump akaenda kwenda kutangaza kwenye vyombo vya habari, Iran imekubali mazungumzo, wamekubali kusimamisha vita na Israel imekubali. Maneno ya uongo. Yule kiongozi mwenyewe, yule waziri kule kakataa, akasema kwamba sisi hayo katika mambo ya ceasefire si hatumo, kwa sababu sisi hatuwezi kufanya ceasefire na mtu ambaye ni partner na Israeli. Kwa hiyo msimamo wa Iran uko pale pale. Na baada ya kusema hiyo Trump jana, leo asubuhi vitu vimeshuka kama kawaida kule, wamezindua bomu lingine tena jipya limeshuka ndani ya Israeli. Kwa hiyo ugomvi ulioko pale, wanagombania ardhi, Wale wanawaonea wa Palestina miaka mingi ambao ndio wenyeji wao waliowakaribisha. Umeelewa vizuri bwana? Basi karibuni, baada ya mataifa mengine kuwakataa, wakatengeneza ngome ya kijeshi kubwa Israeli, wakawa na kila aina ya silaha. Lakini Mwenyezi Mungu siku zote lazima kila mtu anakuwa na siku yake. Unaweza kumpiga mtu wewe, lakini kuna siku atatokea mtu atakuja kumsaidia. Ndio haya ambayo yanaendelea Ustadh Shafii.
Na swali kidogo, Waisraeli wanaonekana wamekuja pale Palestina na tunajua walikaa utumwani kwa muda wa miaka 430. Sasa walipokuwa wanarudi, hauoni kwamba kile kipande ni cha kwao na haki wao kuishi?
Sawa sawa. Kwamba Waisraeli wao kihistoria, umeelewa vizuri bwana, ni watu ambao pale sio kwao. Wale walivyotoka Misri, ukumbuke walivuka bahari, wakaja wakakaa hapa ng'ambo ya bahari. Sawa eh? Waliishi hiyo ng'ambo ya bahari, na hapo walipokuwa nakaa sio kwao. Maana yake ni sehemu, yani baada ya wale Musa ndio alikuwa amepewa jukumu la kuwaelekeza wale wana Israeli wapi watakwenda. Sawa sawa. Lakini hawa baada ya kukaa kwenye ile ng'ambo ya bahari ndio pakatokea mchafuko pale pale, ubaya wa Israeli ukaanza kuonekana. Alivyokuja yule mtu anaitwa Musa Samiri. Asamiri alivyotengeneza ile ndama ya dhahabu, umeelewa vizuri? Baada ya kutengeneza ile ndama ya dhahabu yule Musa Samiri, na Waisraeli wakapasuka makundi hayo mawili, ndo mpaka inafika Musa anatoka kule katika milima Sinai anakuja hapa nakutana ile habari watu wanaabudu ndama, badala hata Musa alikuwa alifuata taratibu za maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wale wana wa Israeli walitoka pale walipelekwa kule na Yeshua, unapata Nabii Yoshua ndio aliwatoa pale, akawa anaelekea nao katika ile sehemu. Sio kwamba kule ndio waliambiwa wao wakakae wao kule, Mungu aliwaelekeza, sio kweli. Wale walikaribishwa kule, walikuta wenyeji walikuwa kule wenyeji, na wenyeji kule walikuwa ni wale Waarabu wale ambao wanaitwa Wapalestina, walikuwa ni wenyeji wenye ardhi zao. Kwa kuwa wale ni watu ambao wametoka huko kuja pale hawana sehemu ya kukaa, wakaambiwa karibuni, kaeni hapa. Sasa wale ukiwakaribisha sehemu lazima matukio nakutana nayo. Mfano wa mabaya yao kama hayo, wao wenyewe walivyokuwa kama wao, walipokuwa pale kwenye ng'ambo ya bahari wakatengeneza ndama ya dhahabu wakaanza kuabudu. Wamempinga mpaka Musa, ambaye Musa kamwacha Haruni pale, kaenda kufuata taratibu kule, aje Mungu atoe maelekezo afanyaje, wameanza kubadilikiana hapa hapa. Kwa hiyo ni tabia zao. Kwa hiyo ile sio promised land walipoambiwa Mungu akae pale, ni kwa wenyewe.
Katika hivi vita kuna vinahusiana na dini au?
Naam, hivi vita bwana kwa sasa hivi havihusiani na dini. Mnipata vizuri? Ila kuna wakati itafika hivi vita vitakuwa sasa vitakuwa vya udini. Na ikifika wakati wa vita hivi kubadilika kuwa vya udini, sasa hivi wanagombania ardhi wale. Ndio maana kila mmoja anasema ondokeni kwenye ardhi yetu. Ondokeni kwenye ardhi yetu. Umeelewa vizuri bwana? Wanagombania vipande kwa sababu hata ukiangalia wakati Syria inatawaliwa na Bashar al-Assad, sawa eh? Mipaka ile ilikuwa ile mipaka katika ule mlima ule ambao sasa hivi Israeli wamefika wameuchukua baada tu kupinduliwa tu Bashar al-Assad, umeelewa vizuri bwana? Wameuteka ule mlima. Wametoka mpaka kwenye ule mkataba wa zamani, umenipata vizuri, ambao mkataba mipaka ule. Wametoka sasa huko ni kwetu. Sasa kwenu vipi huku nyinyi mmefika lini? Umeelewa vizuri? Wana expand. Kwa hivyo wale sasa hivi kwa sasa hivi wamefika wanagombania ardhi. Lakini itafika hivi vita vitabadilika itakuwa vya udini. Na ikifika vita vya udini sasa Israeli sasa pale ndo watapigika kipigo ambacho hakijawahi kuonekana katika hii dunia.
Sheikh Bakozi, una chochote cha kuongezea?
Labda tu mimi niseme kitu kimoja. Sheikh Muhoro amezungumza mambo mengi sana na kwa asilimia kubwa yana ukweli, lakini tu nitaweka nukta kidogo tu. Nukta kidogo ni kwamba haya mambo ya Palestina na Israeli yanaweza kuzungumziwa kwa maana mbili, katika engo mbili. Unaweza ukayazungumza kwa mjadala wa kivitabu, kwa maana wa kimaandiko, lakini unaweza ukaizungumza kwa mjadala wa kiulimwengu. Kwa hiyo itategemea tu umeamua kutumia mjadala gani wa kivitabu. Ukienda kwenye mjadala wa kivitabu ndio pale utakuta kuna watu wanatumia hoja kwamba haya maeneo yalikuwa ni ya Ibrahimu, ambaye Ibrahimu aliwapa wanaye. Kwa maana ndio unakuta hapo kina Isaka, kina nani wanaingia hapo. Lakini ukienda kwenye mjadala huo wa kivitabu, kabla Ibrahimu hajafika Israeli, kuna makabila 7 yalikuwa yanakaa hapo. Miongoni mwa makabila hiyo 7 hayo, mojawapo alikuwa ni Wafilisti, ambayo Wafilisti wataalamu wanasema ndio Wapalestina wa sasa, katika yale makabila 7 ambayo yalikuwa yanaishi pale kabla Ibrahimu ajaja. Lakini ukisoma kwenye maandiko unaona Ibrahimu alipokufa Sara, Ibrahimu alikwenda kununua kipande cha ardhi kwa wenyeji ili amzike nani? Sara. Tafsiri yake, kama hii ardhi ingekuwa ni mali ya Ibrahimu, kwa nini Ibrahimu anunue ardhi? Yani ananunuaje ardhi wakati ni mali yake? Kwa Kwa hiyo tafsiri, ukisoma hilo andiko tu linakuonyesha kwamba kumbe lile eneo lilikuwa sio la Ibrahimu. Kwa hiyo utasemaje kwamba ili eneo lote ni la kwetu tumepewa na Ibrahimu, wakati Ibrahimu huyo huyo ameenda kununua ili amzike mke wake, yaani bibi yao wa Israeli ambaye ni Sara, sawa? Mme ambaye ni Ibrahimu, mme wa Sara, anakwenda kununua ardhi ya kumzikia mke wake, maanake mpaka eneo la kuzikia mke wake. Tena Biblia imesema vizuri, Ibrahimu amenunua ardhi ili amzike mke wake kwa sababu alikuwa mgeni. Sasa unawezaje ukasema hili ni eneo letu? Kwa hiyo hata ukienda kimaandiko bado Waisraeli kudai kwamba hili ni eneo tulopewa na Ibrahimu bado ni jambo ambalo haliingia akilini. Kama Ibrahimu aliwapa eneo, aliwapeni wapi? Na hapo alipowapa, kwa nini yeye mwenyewe alinunua eneo ili amzike mke wake? Kwa hiyo ukienda kwenye eneo hilo unaona hata kimaandiko bado kuna ukakasi mkubwa sana kwenye huu mjadala. Na Netanyahu kila anapojaribu kuzungumza huwa anatoa ile ramani. Ukisoma ramani ya Netanyahu inaonyesha sio pale tu, mpaka karibu na Saudi Arabia. Yote hiyo ni maeneo yao. Yaani ukitumia ramani ya Netanyahu maana yake anaweza kuichukua ile Mashariki ya Kati yote ikawa ni mali yake. Sasa dunia ya leo hakuwezi kuwa na dunia ya namna hiyo kwamba wewe uje na ramani yako. Haya, ikitokea kila mtu akija na dini yake, kila mtu akasema ile eneo langu kidini, sasa litakuwa eneo la nani? Kwa hiyo hakuwezi kuwa na dunia namna hiyo. Lakini ukija hata kidunia sasa, ukijadili mjadala kidunia, ndio pale amesema Maalim Shabani Muhoro, ukijadili mjadala kidunia mwaka 1948 ndio Waisraeli wanapelekwa pale Israeli na ndio wanatengeneza taifa lao kidunia mwaka 1948. Wakati huo kidunia lile lilikuwa linajulikana kama taifa la Wapalestina. Yaani tayari Palestina lilikuwa ni taifa na lina kiti cha Umoja wa Mataifa. Yaani Waisraeli wanakuja pale tayari kuna kiti cha Umoja wa Mataifa. Lakini 48 ni juzi, mwaka 1948. Na wakati wanakwenda pale mwaka 1948, ukienda kuangalia kwa undani zaidi utaona kwamba Umoja wa Mataifa ulikaa ukapitisha mkataba ambao ulikuwa unasema ni mkataba wa kukubali eneo hili litakuwa na mataifa haya mawili, kutakuwa kuna taifa la Palestina na taifa la Israel. Sasa bahati mbaya, ndio maana tunasema Umoja wa Mataifa huko bias sana. Bahati mbaya kumetambuliwa taifa la Israel. Yaani wale waliokuwa na taifa toka mwanzo, taifa lao limeondolewa. Yaani leo hii Wapalestina wanapokwenda Umoja wa Mataifa wanakuwa kama waangalizi. Yaani kuna watu wawili, kuna Italy kwa maana ya Vatican na hawa wa Palestina. Wanaenda Umoja wa Mataifa lakini wanakuwa kama waangaliaji. Lakini hawaendi kama wanachama wa Umoja wa Mataifa kwa sababu wao wanakuwa sio nation, hawatambuliki kama taifa. Wakati ukiwaangalia hawa toka mwanzo wao walikuwa ni nani? Ni taifa. Na ukisoma mkataba wa Umoja wa Mataifa unasema kutakuwa na mataifa haya mawili, taifa la Israeli na taifa la Palestina. Lakini kwa bahati mbaya sasa kilichofanyika baada ya Waisraeli kuja pale, likatambuliwa taifa la Israeli. Taifa la Palestina kumekuwa mchakato kulitambua halipo. Kwa hiyo unakuta taifa la Palestina likatengenezewa uhuru wa ndani. Yaani mfano wakaruhusiwa kuwa na mgambo, yani mnakuwa na askari, lakini nje ya mipaka sawa, wanakuwa chini ya nani? Chini ya Israeli. Maana yake ni kwamba mali yoyote inatakiwa kuingia au kitu chochote kiingie Israeli kinakaguliwa na nani? Kiingie Palestina kinakaguliwa na Waisraeli. Kwa hiyo unakuta wa Palestina sasa wale Hamas wanapigania uhuru wao wa kuwa taifa, kwamba sasa nasi tunahitaji kuwa nini? Kuwa taifa kama mkataba wa Umoja wa Mataifa unavyosema. Sasa Israeli hawataki Hamas hii Palestina iwe taifa, wakimaanisha kwamba hao wakiwa taifa watakuwa na nguvu za kijeshi, kwa sababu si taifa, watengeneza jeshi, watakuwa na silaha, watalinda mipaka yao. Kwa hiyo wanasema sisi tutakuwa hatari. Kwa hiyo ndio kizingizio wanachokitumia mpaka leo hata kwa Irani, kwamba sisi tutakuwa hatari. Ili sisi tusiwe hatari, inabidi sisi tuwaziwie hawa kuwa taifa ili sisi tuwe salama. Kwa hiyo unawanyima haki ya watu wengine eti kwa sababu wewe unataka uwe salama. Sasa hakuna dunia ya namna hiyo. Kwa hiyo unaona mgogoro huu kwa namna unavyokwenda. Hata hizi vita zinazoendelea mimi huwa nashangaa sana. Waisraeli wamekuwa wakitumia njia hizo za kusogeza maeneo toka nyuma. Ukisoma tu vita ya mwaka 67 ambayo ilikuwa inatambulika kama vita ya siku sita, 1967 ilipigana vita ile. Ukisoma kwenye ile vita wanasema walipigana na nchi zote za Kiarabu. Mimi najua ile ni vita ya kisanii sana, kwa sababu kama wanadai kwamba walipiga Nchi zote za Kiarabu wakiwemo Misri, si Saudi Arabia, si zilikuwa nchi nyingi pale. Eti wakazipiga kwa muda wa siku 6. Alafu hiyo siku 6 wakasogeza eneo. Wakachukua maeneo mengine ya Palestina baada ya kumalizika kwa vita. Yaani hata hivi unavyoona wanavyopiga Gaza, watasogeza tena eneo. Yaani hata wakimaliza wanasogeza eneo. Yaani kwa maana nini? Ni mission yao ya kuanzisha vita fulani ili kupitia hiyo vita wao wanasogeza nini? Maeneo, wanachukua maeneo. Ndo mission wanayoitumia. Kwa hiyo hata ukiangalia vita siku 6, Waisraeli hawana uwezo wa kushinda vita siku 6 kwa kupiga mataifa yote ya Kiarabu. Mimi wanasema ni uongo. Kwa nini nasema ni uongo? Isipokuwa Waisraeli walitengeneza vibaraka katika mataifa ya Kiarabu. Alafu vile vibaraka waliokuwa wametengenezwa mle wakasalenda wale vibaraka. Na hao vibaraka wakutengenezwa na Waisraeli, watengenezwa na Amerika, Uingereza, nchi za kimagharibi. Zikatengeneza vibaraka kwa ile mataifa, zikasalenda ndani ya siku 6. Kwa hiyo zenyewe wale vibaraka ndio walikuwa wanawapisha Waisraeli wasogeze yale maeneo. Kwa sababu ukisema ni siku 6, leo wa Palestina tu, wa Palestina wana zaidi ya mwaka mmoja karibuni na nusu wanapigana na Hamas. Hebu fikiria, Hamas ni wanamgambo tu, hawana silaha na yote. Hao Waisraeli wanapigana nao mwaka mmoja na nusu huu. Sasa iliwezekana vipi kuyapiga mataifa 6 ya Kiarabu ndani ya siku 6, mataifa makubwa? Ni jambo ambalo haliwezekani. Hata ukirudi ukiangalia leo vita ya Irani, mpaka hivi tunavyozungumza Maalim Shafi, leo ni siku ya karibuni ya 13.
Taifa moja.
Taifa moja tu la Irani siku ya 13.
Vipi sita mataifa yote wapige?
Alafu mataifa 6 uyapige ndani ya siku 6. Ili taifa moja tu, na umesaidiwa na Marekani, jasho linakutoka na unapiga kelele. Sawa, ndani ya taifa moja na unaomba msaada, uliwezaje kuyapiga mataifa 6 ndani ya siku 6? Kwa hiyo utaona kwamba shida kubwa ni mission yao ya kuongeza maeneo kama alivyosema Maalim Muhoro. Kwa hiyo mjadala huu ukitaka kuuzungumza kimaandiko, bado unauona vile vile kimaandiko hauwapi hiyo nafasi ya kumiliki hilo eneo kudai kwamba ni nao. Lakini pia watu wengi wanatakiwa waelewe, hawa walioko hapa ni Wayahudi feki. Hawa ni Wayahudi wa kutengeneza, ndio maana wanaitwa Zionisti. Au mazayonisti ni watu wa kutengenezwa tu. Ukisoma historia hata ya Netanyahu, historia yake wanatoka nchi zingine huko za Ulaya. Yaani wasome wote wale unaona wanatoka katika nchi za Ulaya. Kwa hiyo hawa mazayonisti wote wanatoka katika nchi za Ulaya. Kwa hiyo Maalim Shafi kwenye uhalisia ni kama alivyosema Maalim Shabani, mgogoro huu ni wa kuchukua ardhi. Kwa hiyo Waisraeli wanatumia tu hizi njia na lengo ni kuidhoofisha Irani, kwa sababu Irani inaonekana ndio tishio la Mashariki ya Kati. Na Israeli ukiangalia zaidi ni kambi tu ya Kimarekani. Marekani anataka adomaini ya ile Mashariki ya Kati. Sasa ataishikaje ile Mashariki ya Kati? Lazima awe na nguvu ya taifa fulani ndio wakaitengeneza Israeli. Kwa hiyo hawa ni mazayonisti tu, na ndio maana kuna baadhi ya Mayahudi wale original kabisa wanawapinga hawa mazayonisti. Kwa nini? Kwa sababu wanawaona hawa pia sio nani? Sio Waisraeli, bali ni watu wa kutengenezwa tu, wamepelekwa pale Israeli kwa mikakati ya mataifa ya kimagharibi. Kwa hiyo huo ndio uhalisia wa mambo ulivyo.
Ni kweli hata mimi nakubali kwamba wale sio Waisraeli. Ni watu waliotengenezwa, lakini wamekuja kwa kivuli cha wana wa Israeli. Kwa sababu kama ni wana wa Israeli hata Yesu wenyewe hawamkubali.
Tena hawamtaki kabisa.
Au unasemaje?
Hawamtaki kabisa, tena wanasema ni mtoto wa zinaa.
Hawamtaki kabisa. Sasa ni Waisraeli gani hao? Kwa hiyo ni watu waliotengenezwa kwa maslahi. Usiache kusubscribe, kuendelea kula vitu vitamu. Subiri part 2. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.